My mom alikuwa ameenda ushago, matanga, na home my dad alikuwa amebaki home na mimi nilikuwa shule. Nikaamua hiyo weekend nirudi home juu ilikuwa ni holiday, a long long weekend holiday. Nikaamua nikurudi home, at least nikae home kidogo, alafu Monday nirudi shule. So hiyo time kufika outside our compound nikaona gari fulani kwa hapo nje, nikashangaa, ah, hii gari sijaiona. So maybe nikaona this might be my dad's friend ama kitu kama hiyo. So mimi nikaingia kwa nyumba, kwa living room, sikuona mtu, nikashangaa, ah, kwani rada? Lakini nikasikia movements in the bedroom. Nikatiptoe polepole kwenda kusikiza kwani nini inaendelea. Imagine Malcolm, nilipata my dad anakulwa na another man. Kwanza walikuwa wanafanya role play. Huyo msee alikuwa ananiambia my dad, hebu vaa ile nguo ya nurse. Alafu sijui bend over aje, sijui fanya hivi. Nikaamua mimi Malcolm kupeep. So kupeep nikaona, hey, my dad anapata strokes. Nilishtuka, niliona nipige nduru ama nifanye nini. Nikaamua tu kubarge in, nilibarge in. My dad alishtuka akafunika penis yake. The other guy akavaa nguo haraka haraka akatoka, but before aende alitoa do kwa mfuko fulani, like bundle, akarusha hapo. Huyo msee akaenda. My dad unajua aliniambia nini? Hivyo ndio anapatanga do ya kutulipia fee, bills na kila kitu. Nakwambia sijui yani nilikaa tu hapo kama nimeshangaa. My dad akatoa kitu kama alinitoa 20K akanipatia, akaniambia nikitaka niseme, nikitaka shauri yake. So mimi hata sikukaa home hiyo weekend, nikarudi tu shule. Now nikaamua tena kurudi, ilikuwa sijui nini, sielewi hizi WhatsApp. Wacha niruke. Nikaamua tena after a few months kurudi home. Hiyo time nikapata mama yuko, mama ameenda chama. Na imagine kuingia, nilipata my dad na my other brother wamekaa in some weird situation. My brother alikuwa amekalia my dad kwa lap. Imagine kwa lap. Na sasa juu nilipata my dad akikulwa, nikajua hii ni another, hii hapana. Imagine kama kuinvestigate Malcolm. A few days down the line nilipata my dad na my brother kwa shower wanaoga pamoja. Nilipiga nduru nikashtuka. My dad akaniambia nikisema sawa. My brother akaniambia yeye nikijaribu kusema ata commit suicide. So yeye akaamua sasa watu wanyamaze na hii story. Kuna day juu sisi huwa tunakunywa pombe kwa nyumba sisi wote, mimi na my dad na my bro tulikuwa tunakunywa pombe. Mimi nikakuwa tipsy. Imagine sijui kulikuwaje, my dad akaanza ku have sex na mimi. My brother pia akakuja kwenda, akakuja tukaendelea ku have sex. So Malcolm, niambie hii familia yetu sasa iko aje? My mom ni pastor, my dad pia yeye huwanga anaenda kanisa, na saizi sisi wote sijui tuko aje. Nisaidie jo. Hey.